Ni mviringo, mwonekano na rangi yake ni sawia kabisa na ladha yake nzuri. Je, tunazungumzia chakula gani? Welcome katika kipindi chetu cha Street Food Episode 2 ndani ya FIXTV, na leo tumekita kambi katika maeneo ya Miritini. Kuna hoteli hii moja ambayo imesifika sana kwa kuwa na the best best chapatis. Yaani namaanisha chapati gani? Chapati kubwa kubwa, soft layered chapatis na chapati tamu tamu sana. We just want to find out, is it true? Well, come with me tunapoelekea Swahili Dishes. Bila shaka mpenzi mtazamaji, tumeshawasili hapa katika hii hoteli ya Swahili Dishes. Na hapa from where I am standing nanusia harufu nzuri nzuri sana ya chapati. Alafu guys, this place is so busy, si kwa watoto, vijana, wamama, wazee. Yaani ni place pendwa sana. Okay, karibuni na mimi tukienda huku ndani. Na tushafika jikoni jamani, na hapa nimekaribishwa na wanaume wenye misuli misuli. Yaani hapa jikoni hakuna mwanamke anayepika chapati, ni wanaume peke yake. Mama, niulize, kwa nini sijaona mwanamke mwingine akifanya hii kazi?
Kwa sababu gani siandiki wanawake? Kwa ajili wanawake hawana nguvu. Wanawake, mwendo wa wanawake ni mfupi, hawawezi kwenda mbio nyingi. Ndio sababu huwa nimeandika wanaume. Mwanamume ajua anaweza fanya kazi masaa mengi kuliko mwanamke. Ndio sababu huwa nimeandika wanaume. Na hoteli yangu iko busy sana na sitaki mteja hata mmoja akose chapati. That's why nimeweka wanaume. Hapa ukija usiku utapata chapati. Ukija asubuhi utapata chapati. Masaa yoyote yale ukija chapati utaipata Swahili Dishes. Wala usiwe na hofu mahali huko mtazamaji yetu, ukija utakosa chapati. Chapati inapatikana Swahili Dishes, tena ni moto moto. Hatuuzi chapati baridi sisi.
Asante sana. Kwa hivyo hapa ndo mnaanzia. Aha.
Hapa kila mwanamume na jiko yake na gasi yake. Huyu mwanamume hii ni gasi yake, hii ni jiko yake.
Oh.
Kuna mwanamume mwingine hapa gasi yake na jiko yake, na kuna mwingine pia huku nyuma gasi na jiko yake, na nini gasi na chuma yake ya chapati. Kila mwanamume ako na chuma na chapati. Kila mwanamume ako na chuma na gesi. Kila mwanamume ako na chuma na gesi na meza yake. So kila mmoja hapa anapika chapati zake.
That explains it guys. Ndio maana hapa naona chapati ni nyingi, alafu mtu akija hakosi chapati. Labda niulize, una manage vipi kupika hizi chapati nyingi kwa wakati mmoja?
Mimi mara nyingi natumia gasi, hata hatutumii Swahili Dishes. Sisi tuko special kwa sababu hatutumii makaa. Kwa sababu gani? Haya makaa kwanza, kitu cha kwanza huwa ni machafu. Yanachafua sana. Yanachafua sehemu ambao watu wanaopikia, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, yako pole pole. Umeelewa? Alafu kitu cha tatu pia hayana usafi mwingi vile kwa sababu ni makaa. Ndio sababu tunatumia gasi ili chapati zetu ziwe safi, alafu pia gasi inapika vizuri chapati inakuwa brown. Alafu unaweza kuicontrol, unaweza ipunguza na unaweza iongeza. Si kama vile makaa, chuma kikishika moto kimeshika. Lakini gasi kuna uwezo wa kupunguza na kuna uwezo wa kuongeza. So chapati ni ngumu sana kuungua. Sisi hatujisifu, lakini Swahili Dishes huwa tunapika chapati nzuri ambayo haina hata doa la kuungua. Hapa wateja wetu wamezoea, wanakulanga chapati brown. Sio brown ya unga ule wa brown, brown as in imepikwa vizuri vizuri.
Kwa hivyo akishakanda anachoma kidogo.
Anakausha.
Oh.
Hapo anakausha, akishakanda anasukuma, anakausha, anaweka mafuta. Chapati inakuwa tayari inaliwa.
Alafu niulize, wewe unajuaje kama hii chapati ni nzuri? Ni nzuri, ehe.
Ni nzuri. Chapati nzuri inaonekana ikiwa kwa chuma, ikiwa jikoni, kwa sababu chapati ikikandwa vizuri huwa tayari inatokea nzuri. Chapati ikikandwa vibaya huwa tayari chapati inatokea vibaya. Na mimi wafanyikazi wangu huwa ninawachukua wale ambao wamequalify. Sio tu uje wewe. Sasa sio wewe uje tu tupikie chapati kwa sababu wapishi ni wa chapati. Unajua kuna wapishi wa chapati na kuna watu ambao yani kuna mpishi na kuna vijipishi. Umeelewa vizuri? Lakini hapa sisi tunadili na wapishi. Hatudili na vijipishi. Hapa chapati si ya kubahatisha mama. Hapa ukija chapati utapata. Na utapata chapati nzuri.
Kwa hivyo swali langu ni Saa zingine mtu akipika chapati zinakuwa ngumu, zingine zinakuwa laini. Kwa hivyo swali langu ni huo ugumu ama ndo chapati kuwe laini inaanzia pale mtu anapokanda unga, ni maji ama ni mafuta? Yaani nini ninachangia chapati kuwe laini ama chapati kuwe ngumu?
Mimi mwenyewe mama nimepika chapati kama miaka 20.
Miaka 20.
Ndio nije sasa ni resign hii kazi. Mimi nilikuwa nikipika mwenyewe. Kwa hivyo mimi kwanza ni mpishi wa chapati. Chapati ikiwa ngumu mara nyingi huwa haijapata vitu vya kutosha. Aidha mafuta ni kidogo ama ile chapati imekandwa na maji ya vuguvugu na haijakandwa sana. Umeelewa? Chapati inakuwa ngumu. Saa zingine pia kusukumia unasukuma na unga mwingi, chapati pia inakuwa ngumu. Saa zingine pengine unapika na moto ambao si size yake, pengine moto uko chini. Umeelewa? Chapati ukipika na moto kidogo pia itakuwa ngumu. Umeelewa? Ndio sababu nimekwambia hatuchukui vijipishi, tunachukua wapishi. Uko?
Niko
Kwa hivyo tunachukua wapishi. Hapa sisi hatubahatishi, tunachukua wapishi ambao wako na experience. Ndio sababu yake.
sawa, mpenzi mtazamaji, mimi kusema kweli sikuwa najua kupika chapati hivyo vizuri, lakini sasa nishajua. Nimeambiwa ni jinsi gani ninayopaswa kupika chapati zitoke laini. Hapa niko shule Kistepu. Guys, thank you. Asante sana mama kwa kutupeleka through hii process. Mpenzi mtazamaji, niko na kati ya wapishi. Hebu tujitambulishe kidogo kaka.
Kwa majina naitwa Ali Mohamed, mpishi wa Swahili Dishes Chapati.
Ndio, ushasikia majina yake. Niulize, hii kazi labda umeifanya kwa muda gani ama
Hii kazi nimeifanya hapa kwa muda wa miaka 5 na bado najikaza kuendelea, maanake ni kazi nzuri, ni kazi inalipa, tunalipwa vizuri, hatuna shida na upande wa kulipwa. Yaani tunafanya tu kazi kwa ushirikiano mwema, hatujaona ubaya wowote.
na labda hii kazi naona uko hodari sana, maanake sije kuona unapika chapati nyingi nyingi. Guys, if you only you could see, anapika chapati 5 6 kwa wakati mmoja. Ni kazi umeisomea, ulienda shule ama ni umejifunza tu mwenyewe?
Ni kazi nimeisomea nikaenda shule, maanake pia hapa tunafanya kazi mingi kama hiyo umesikia outside catering, upishi kina pilau ziko, samaki, yani upishi yote yuko. Ndio.
Ndio, barabara kabisa. Na niulize, hii biashara yako ndo imeweza kukukimu kimaisha, bill zako za nyumba, kila kitu, chakula?
Kila kitu hii kazi inanisaidia kulipa nyumba, kukula, mavazi, kusomesha, kila kitu iko kwa hii kazi. Ndio kazi maana naipenda na naendelea nayo kwa amani.
Asante sana.
Pia nyinyi tuliwakaribisha hapa, mkisikia wageni kule nje mnawakaribisha, mnawaambia Swahili Dishes iko hapa Miritini Estate, ambaye hoteli inafunguliwa 24 hours, wafanyikazi wako hapa usiku na mchana. Kwa hivyo ukisikia mtu yuko huko, kama una mgeni amekuja pande, unaweza ukamkaribisha hapa Miritini. Wafanyikazi wako hapa wakarimu sana.
Haya, ushasikia mwenyewe, hii hoteli ni ya 24 hours. Ukija asubuhi, ukija usiku, wewe utapata chapati. Haya, on to the next episode. Tushajua jinsi chapati zinavyopikwa. Haya, wacha tuzionje tujue kama kweli ni tamu kama zinavyosifiwa. Kweli nimehakikisha chapati zenyewe ni kubwa, ni nono, alafu zinavutia and they are so soft guys. Mama, hii biashara yako ulianza lini?
Hii biashara yangu nimeanza wakati nikiwa msichana mdogo kwetu nyumbani, tulikuwa na kazi kama hii. Sasa wakati mama anatutumatuma na mimi najifunza kupika chapati. Wakati nilipopata nyumba yangu sasa, hii ndio kazi nikaamua kufanya. Lakini hii Swahili Dishes kwa saizi mahali tumeanza iko na miaka 15.
Miaka 15.
Yani hapa nimeingia Miritini nikiwa na miaka 25. Na hii biashara sasa hii mwezi wa 8 inamaliza miaka 15. Swahili Dishes. Ni hoteli ya kitambo sana watazamaji. Swahili Dishes.
Kwa hivyo ni challenges gani zenye ulipitia ukianzisha hii biashara?
Hii biashara Wakati ikiwa chini biashara ya hoteli inakuanga ngumu sana. Lakini ikisha pick na ukijua vile utakavyo organize huwa si ngumu sana. Maanake kwa saizi si lazima niingie kwa hiyo hoteli. Kuna watu ambao niko na wafanyikazi wa kutosha. Wengine niko na counter, niko na wakusavu, niko na wapishi. Kwa hivyo si lazima niingie. Lakini wakati ikiwa changa ilikuwa ni lazima mimi mwenyewe niingie ndio kazi iendelee. Lakini kisha kuwa kubwa kidogo kuna afueni. Kwa sababu wafanyikazi wako na wanajua nini ambacho wanakifanya.
Na pia mimi nahakikisha kuwa hii biashara imekuwa sana. Labda ni benefits gani zenye zimekuja na hii biashara yako?
Unajua biashara ya chakula, kitu cha kwanza huwezi lala na njaa. Kitu cha pili ni kitu ambacho watu yani chakula hakuna mtu ambaye hatumii. Hiyo ndio benefit ambayo tunapata, lazima tutauza. Na ikiwa chakula chako ni kizuri, lazima utauza. Na chakula chako pia ukiuza kwa bei ya chini ambao mwananchi yote anaweza kuafford, hapo ni sawa.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kuwa kupika kwako kwa chapati na kuuza kwa bei ya chini ndio kunafanya hapa pana flood na customers. Maanake ni kweli hapa hii hoteli haijakauka customers tangu tulipoingia hapa.
Hivyo ndio kuko. Hata leo ni kidogo, huwa wako wengi zaidi. Tena mmekuja masaa ambayo wamepungua. Mngekuja masaa ya saa 5, saa 6. Sasa wengine huwa wanangojeana nje. Wanapanga, nimeweka benchi pale ya kusubiri wengine waingie, watoke na wengine waingie. Ni kwa sababu gani tunapika chakula nzuri kwa bei nzuri? Ndio sababu wateja wanakuwa wengi kwa hoteli yangu.
Alafu pia niliona hotel is so busy na pia kuna wafanyikazi wengi wengi wengi. Kwa mfano, uko na wafanyikazi wangapi hapa na una manage vipi kuwalipa wote? Maanake nao ni wengi sana.
Niko na wafanyikazi wanaume 6 na wanawake wa 10. Na wote ninawalipa na kila mmoja na bei yake.
Hao ni 16 workers
16 workers. Hawa wafanyakazi wa Swahili Dishes na hakuna hata mmoja ananidai. Huwa ninamaliza nao every weekly.
every week.
Na hesabu yao kwa mwezi ni kama nalipa 210,000. Lakini na manage. Kwa sababu ile kitu nilikuja nikagundua, usiweke pesa ya mfanyikazi hadi mwezi.
Una manage
Mlipe weekly, inakuwa rahisi kuwalipa.
kuwalipa.
Lakini ukisema utaweka mwezi, mwisho wa siku kuisha watakuwa wanakudai. Sasa mimi mara nyingi huwa nikianza Jumatatu huwa sina deni na mfanyikazi. Maana huwa wote ni mwalipa Saturday. Every Saturday ndo tunalipa wafanyikazi wa Swahili Dishes.
Na sahii unahitaji wafanyikazi wengine ama hao tosha?
Hapo wametosha. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Huwa tuko na kitabu pale. Mfanyikazi akipiga absent, sisi tunachukua kitabu tunakuita, unakuja, unaendelea. Bora uko na medical tu na uwe msafi. Tunapenda wasichana wakiwa wasafi na tunapenda wasichana wadogo wadogo kwa sababu wako chap chap, wanaweza hapa kwangu kuko busy. Tunaweza chukua mama mzee akavunjika miguu hapa kwa kusafu. So huwa tunapenda wasichana ndio wasafu. Wamama hao wazee mara nyingi wanakuanga jikoni. So kwa saizi hatuhitaji wafanyikazi.
Okay, na hapo awali uliniambia kuwa hii hotel ni ya 24 hours.
Yes.
Kwa hivyo wafanyikazi yani wanajipanga vipi vipi yani?
Kuna wa usiku ambao wanaingia saa 8, wanaingia saa 10 hadi saa 11.
Saa 10.
Na kuna wale ambao wanaingia saa 11 mpaka saa 10 ya mchana ama saa 8. Wanapishana. Kuna wa asubuhi na kuna wa mchana. Wa nini wa usiku. Kama wale wanaume umewapata sasa wameingia saa 8. Hao tutaenda nao mpaka saa 8.
Saa 8.
Wale nao wa asubuhi wanaingia saa 8 mpaka saa 8 ya mchana. Hivyo ndo wanapishana.
So labda in 5 years to come, wewe unaona hii biashara yako ikiwa wapi?
Niko na mpango wa kuongeza nyingine huko juu.
As in ikuwe kama ghorofa.
Ghorofa hiyo. Nataka nifunge chuma nzito nzito ikuwe ghorofa. Yaani kwa miaka mitatu miwili inayokuja ukija hapa utapata kumebadilika. Maanake kuna jaa sana. Nataka watoto kama wanafunzi wa huku chini, alafu wale watu wazima wawe kule juu. Na ikiwa wanafunzi wako kote kuwe kume huku juu na chini. So hiyo ndo programu yangu ambayo niko nayo.
Kwa hivyo pia labda challenges zenye unapitia katika hii biashara yako ni nyingi ama mafanikio ya hii biashara ndo nyingi?
Siwezi sema Mafanikio ni mengi ama challenges ni mingi. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Challenges zenye napitia, mteja atakula akimbe na pesa. Unajua maisha ni magumu sasa hivi.
Kweli
Mtu anataka kula lakini pesa hana. Sasa hizo ndo challenges napitia. Hapa mpaka tuwe macho sana, tuwe ngangari, kwa sababu kuna wateja wanakula na wanaenda. Na wakienda, ukimwona ni bahati yako, pesa utaipata. Saa zingine tunaweka kule nyuma wanaosha vyombo. Hizo ndo challenge ambazo napitia na wateja. Umeona? Na zile benefits ambazo napata, nashukuru kwa sababu nauza chakula kinaisha na napata pesa.
Asante sana kwa hilo. Naona tumalizie video yetu hapa. Ushajionea na pia ushasikia kuhusu Swahili Dishes. For the best chapatis guys, kujeni Swahili Dishes. Service is top notch.
Na tunafanya 24 hours.
Yani 24 hours.
Ukishuka kutoka Nairobi na SGR, Swahili Dishes utatupata. Ukitoka na highway, ukishuka Miritini Estate, Swahili Dishes utatupata. Best chapati in Miritini. Karibuni sana.
Sijawaambia jamaa. Hii hoteli iko tu karibu na barabara. Unatembea tu kidogo unafika hapa Swahili Dishes. Until next time, bye guys. Wacha niendelee kuenjoy chapati zangu.
Bye bye.
Kwa heri.